Na katika makala yetu teule leo hii yanamlenga mbunge wa Mvita Abdulswamad Shariff Nassir. Mwanahabari wetu Jeff Khaemba anaangazia si tu safari yake katika siasa bali pia mambo anayojihusisha nayo mheshimiwa huyu wakati hayuko bungeni au ofisini.
Ni mida ya dhuhuri siku ya Jumapili, msimu wa Pasaka, tunapowasili kaunti ya Mombasa, kanda ya Pwani. Twakaribishwa na mandhari matamu ila tu joto la kawaida ambalo kwa wenyeji ni mazoea. Tunafululiza moja kwa moja hadi eneo la Nyali Executive Fitness ambapo tunajumuika naye mbunge wa Mvita Abdulswamad akiwa mbioni kujaribu kukabiliana na uzito wake kupitia mazoezi kemkem.
Ikiwa nina kikao kwa bunge naangalia over lunch hours nakimbia gym. I train anywhere in the world, hata sio nini. Nilienda Japan nikatafuta gym, nilienda Poland nilitafuta gym.
Ni hapa ambapo mbunge huyu hushinda angalau kupoteza takriban kilo 40. Kama inavyodhihirika, huu ndio mwili wa zamani wa Abdulswamad kabla ya mazoezi.
Nilikuwa kilo 130. Yesterday nimejipima, I'm 88 kilos. That is a difference of 42 kilos. Nothing else except eating healthy and working out. Mara moja moja napiga piga maboxing.
Abdulswamad anatia bidii ya mchwa sio hapa pekee, bali pahala popote panapomfaa.
If you don't train ndo unasikia maumivu sasa. Unasikia mwili wako sijui uko na kitu gani, uko na kitu gani. It's a good lifestyle. Nyote mwanze kufanya mazoezi nyinyi.
Lengo lake kuu ikiwa kuonekana mkakamavu na mtanashati zaidi. Kwa sasa mwili wake ni wa kuvutia ambapo wengi wa mabinti wanammezea mate. Abdulswamad mwenye familia ya watoto wanne.
Just been given a number of roses by the prisoners themselves here. Yeah, I sometimes I if even if you look at my phone, some of the straightforward messages that are coming in, you tend to wonder, are people, what do they really, really take us for? I'm married, 4 kids.
Kulingana na mtaalamu wake Hagai Andai, ni kuwa Abdulswamad hutii kila ushauri wakati wa mazoezi.
Uhusiano nafurahia sana kwa sababu ananiheshimu kwa sababu ya kazi yangu. Na mimi pia namuheshimu kama mheshimiwa kivyake. So akikuja hapa nikimwambia fanya hii anafanya.
Kama hauko physically fit, huwezi kufanya kazi yote unafanya. You'll do less.
Abdulswamad Shariff Nassir mwenye umri wa miaka 44 ni mzaliwa wa Majengo, kaunti ya Mombasa, na alianza masomo yake katika shule ya msingi ya kibinafsi ya Aga Khan kabla ya kuhamishwa hadi shule ya msingi ya Coast Academy. Hapo ndipo Abdulswamad alipoufanyia mtihani wake wa KCPE mwaka 1988, ambapo baadaye alijiunga na shule ya upili ya Lenana alikofanyia mtihani wa KCSE mwaka 1992 na kujiunga na chuo cha kiufundi cha Aviation. Abdulswamad ni kijana wa marehemu Shariff Nassir, mwanasiasa mkongwe aliyehudumu kama mbunge wa Mvita kwa miaka zaidi ya 24. Abdulswamad ni mbunge anayehudumu kwa kipindi cha pili, alichukua wadhifa huo kutoka kwa mbunge wa zamani Najib Balala mwaka 2013.
Lakini mimi naambiwa Kwale ndio kulizaliwa msemo ya kwa kuna wengine wanakula nyama na wengine wananusa, sio? Na mimi nawaambia Kwale, msemo ambao uko hapa, usione simba amenyeshewa ukadhania ni paka.
Inafululiza moja kwa moja hadi katika gereza la wanawake la Shimo la Tewa anapojumuika na hawa wafungwa wanawake.
Tuangalie njia especially ya wale ambao wako na watoto. Tutawaletea ration ya miezi 6 ya maziwa na diapers.
Kisiasa Abdulswamad ni mtu ambaye anakuwa ya milima.
And I've actually said this as well. The rate at which we are currently moving with mass arrests and swoops, then the only thing that this house will need to be able to pass is budgets to be able to build more prisons and jail cells.
Simba mwenda pole ndiye mla mnyama, na kwamba taratibu za kobe zilimfikisha mbali na salama. Kwake Abdulswamad anasema angali anapalilia siasa zake.
And if it is a calling for me to be able to go further than being a member of parliament to becoming a governor, then that shall be the case.
Ni mojawapo wa viongozi wasiogopa kupigania haki za watu wake.
Hatuwezi kusema ya kwa 100% tutaweza kukata ufisadi, lakini nataka tu Katika wakati wangu wa kuwa mwenyekiti wa PIC tuweze kupunguza.
Abdulswamad ni mmojawapo wa viongozi wanaoishi maisha ya kifahari na hivyo analenga kuinua maisha ya wenyeji wa Mvita.
Ile pesa imeliwa katika Kenya hii leo, tungelikuwa hatuna haja ya kuweza kukopa zile pesa zote ambazo kwamba rais anajitetea kwa lazima tuweze kukopa pesa nje kufanya yale miradi.
Kando na hayo, usalama katika eneo la Pwani ndilo jambo linalomkosesha usingizi mbunge huyu.
Kila siku the issue of drug abuse and the issue of security has been politicized. Na nikasema tuambieni kama kuna matatizo tuweze kuzungumza na watu wetu. Let the police work together with us and not against us. Tunataka kujua wale wenye kufanya hii biashara ya ulanguzi wa madawa ya kulevya, who are they and who have been arrested so far? Kila siku tunawajua wale wenye kuuza madawa ya kulevya, tutawashika. Every single day wewe unawajua huwashiki. That means you are liable, you should go to jail.
Ila safari ingali ndefu kwake. Kwa sasa ubichi wa ujana uko upande wake, pamoja na kwamba ana rasilimali za kutosha kiasi cha kupigia kifua kwamba hawezi akanunuliwa. Abdulswamad ni mmiliki wa kituo cha habari cha Radio Rahma. Kimsingi mustakabali wake ni pevu na wenye matumaini. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Watoto munasemaje? Tena tena bosi tena.
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo pia hapa mwelekezi wangu ananieleza kwamba nafaa kufanya tizi.
Muhimu. Na mie kilichonikivutia ule wimbo wa taarabu itadumu naye.
Kweli nahitaji Tizi kwanza.
Tizi kwanza.
Tizi kwanza. Mimi ninavyomjua Victor hapa, mazoezi hapana. Heri ajinyime chakula.
Wasema nini?
Wewe.
Mimi mazoezi? Mbio niwezi Nuru. Tujaribu kesho eh?
Inshallah.
Inshallah.
Na mtazamaji, tupate tafsiri ya leo kisha tarejea na taarifa za biashara. Usiende mbali.